Wakati mmoja niliona vijana wenye umri takriban miaka 12, 13 mpaka 14 wamekusanyika, wamezama, wanaangalia simu. Unaweza kusema wale vijana wanacheza game. Hasha wakalla, hapana. Vijana wale baada ya kufanya upelelezi wamekaa wanaangalia picha za ngono, wanaangalia wanawake na wanaume wakijamiiana, na ni watoto ambao tunawatarajia wawe watoto wema. Leo mzazi kampa mtoto wake simu, hajui yule mzazi mtoto wake simu anaitumia vipi. Unaweza kumkuta mzazi ana kijisimu kidogo, bora mawasiliano, lakini mtoto wake kamnunulia bonge la simu, anaingia katika kila mtandao anaotaka. Mtoto yule amekaa, mzazi amelala, yeye anaangalia mambo ya ngono usiku kucha. Kijana huyu unamtarajia awe mwema, ndugu yangu katika imani? Hata siku moja. Ndio maana nasema sababu ya pili ya vijana kuweza kupotea kwenye ummati Muhammad ni hivi vyombo vya mawasiliano vya habari mbalimbali, wataathuru bima yu'radu fiha, na kuathirika na vile vilivyopo ndani ya mitandao kama hiyo. Fakad rakaza a'da'u lislami, hakika wameweka kwa umakini na utulivu maadui wa Uislamu, ala ifsadi shababi, juu ya kuwapoteza vijana wetu hawa, fikiriyan wa akhlaqiyan, kuwapoteza kifikra na kitabia, min khilali hadhihi alwasaili alhadithati, kupitia hivi vyombo ambavyo leo vimezinduliwa.